Ngome inaanza na tukio safi kabisa. Jenny na Nathaniel wanavishana pete ya uchumba. Tukio lilifanyika kwenye restaurant moja hivi, jamaa akaja kitofauti kabisa. Keki ndo iliandikwa "Will you marry me?" Aise, mrembo alifurahi kweli kweli aise. Rafiki yao ambaye anaitwa Nife akapiga mapicha mengi sana pale na kuyaposti kwenye mitandao ya kijamii, watu makomenti kama yote aise wanawapongeza. Upande wa pili kuna hawa washikaji wanafanya kazi kwenye kampuni moja. Mchizi anaitwa Jide, warembo ni Teni na Zenabu. Sasa wanamuuliza Jide kuwa mbona hujaenda kwenye engagement ya rafiki yako Nathanieli? Jamaa akasema nilikwama kwa sababu ya foreni barabarani. Baada ya kutoka kazini, hawa ni marafiki, kwa hivyo hata huko mtaani wanakuwaga pamoja muda mwingi. Jide kasoma na wale wa chumba, Jeni pamoja na Nathanieli pamoja na Nife, wote hawa wamesoma pamoja na Jide. Sasa jamaa akatumiwa hapa meseji kuwa wanataka kukutana watu waliosoma wote, alafu walikuwa ni marafiki, waenjoy muda kama wa wiki, yani ni kama watoke vacation. Jide akawasimulia marafiki zake kuhusiana na ile meseji, lakini wasiwasi wa Jide ni kwamba hapo kwenye kukutana sasa kuna ex wake ambaye waliachana miaka 6 iliyopita, nadhani toka wamemaliza chuo. Sasa alikuwa pia ni rafiki yao, yani unajua kuna wale marafiki ambao ndani yao pia kunakuwa na watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi eh? Sasa ndo alikuwa hivyo. Sasa jamaa anadai kuwa hataki kuonana na ule mwanamke kwa sababu ndo hivyo waliachana katika mazingira ambayo jamaa anaona da hata kuonana naye sio poa. Sasa hawa rembo kesho yake ofisini wakamfuata mchizi wakamwambia, tuna plani kuhusiana na huyo ex wako, tunahitaji ukaonane naye, lakini katika mazingira ambayo huyo ex wako utamfanya ajute kwa nini aliachana na mwanaume kama wewe. Kwa hivyo jamaa wakamwambia inatakiwa afanye mazoezi, yani atengeneze mwili uwe safi, lakini pia masuala nguo avae apendeze, yani ajiweke soft, mwili wake uwe safi, apige jimu ya kuona. Alafu baada ya pale huko anakoenda kuonana na hao marafiki zake, anatakiwa aende na mwanamke ambaye awe kama girlfriend wake. Sasa mchizi akasema nitampata wapi? Akamwambia utakodi, hata usipokodi. Sasa Zenabu akasema Teni atakuwa kama girlfriend wako. Teni alishtuka kweli kweli, akasema Zenabu, kwa nini tena? Zenabu akasema inatakiwa ufanye hivyo, yani ili mradi huyo ex apate cha mtema kuni. Baada ya pale warembo akamwambia mchizi kuwa atoe pesa ambayo itatumika kukodi gari kali ambalo watenda nalo huko ambako wanaenda kukutania. Ili bomu linarosukwa kwa ajili ya huyo ex, mbona atakoma? Basi bwana, siku ikiwa imefika, wale marafiki waliosoma wote chuo wakawa wamekutana hapa, wale wa chumba Jane pamoja na Nathaniel, lakini pia yule aliyekuwa anawapiga rafiki yao Nife naye yuko hapa. Uche Montana humu anatumia tos. Huyo ndo ex sasa wa Jide ambaye ameandaliwa makombora ya kujuta kwa nini alimwacha Jide, yuko hapa pia. Alafu kuna huyu mshikaji ambaye anaitwa Emeka, naye pia ni mshikaji wao, yuko hapa. Baada ya muda Jide anaingia kwa mkwara mzito akiwa na bonge moja la gari, alafu yuko na huyu ambaye sasa ameact kama mchumba wake Teni wakati ni mshikaji wake, wanafanya kazi wote, wanaingia hapa kwa mbwembwe za hatari kumkomesha Tosi. Tosi baada ya kumuona Jide akiwa na Teni, mwenyewe tu sura ikamparara, kawaangalia kwa wivu mkubwa. Kafika pale jamaa akawatambulisha kuwa bwana, huyu mimi ni mchumba wangu na nini, safi. Lakini likawa ni pigo kubwa kinyama kwa Tosi aisee. Basi bwana, baadaye wakaenda kwenye mayachi kuenjoy, yani hapo sio wamekuja kuenjoy, basi ni furu kula raha na nini kwenye bahari muda wote wanaenjoy, safi kabisa. Wiki moja watakuwa hapa. Baadaye usiku sasa, hapa kuna vyumba vinne ambapo wenye wapenzi wapo wawili, manake Jeni na Nathanieli, lakini pia Jide pamoja na mpenzi wake Teni. Hawa watatu wao wapo single. Kwa hivyo wakasuggest kwamba Emeka atatumia chumba kimoja, alafu Nife pamoja na Tosi watashare chumba kilichobaki. Basi wakaingia vyumbani. Sasa Jide na Teni tunafahamu sio wapenzi, bali wako tu hapa kumsurubisha ex wa Jide Tosi. Sasa Teni akawa analalamika kweli kweli kwamba Tosi ana kauli chafu kinyama, kwa sababu Tosi alikuwa anasema mara mchizi alikuwaga hajui kuvaa kipindi wasoma wote chuo na nini. Lakini Jide akawa alioni hilo kwa sababu bado anampenda kinyama Tosi. Kwa hivyo hata akosee, jamaa anaona tu yuko right. Kesho yake Jide akiwa hapa na marafiki zake Emeka na Nathanieli. Sasa hawa walisoma wote pamoja, kwa hivyo wanafahamiana vizuri. Emeka akamuuliza Jide kuwa we uliwezaje jamaangu kumtongoza yule mwanamke wako uliye naye Teni? Kwa sababu sisi tunakufahamu vizuri, we ulikuwa domozege, Sasa ilikuwaje mpaka ukapata mwanamke mzuri kama vile? Jamaa akasema vipi kama yeye ndo alinitongoza mimi? Wakacheka kweli kweli pale. Basi bwana Emeka akaendelea kumwaga pale mastori na nini, anawatania kuwa da, nyie mnawezaje kuishi na mwanamke mmoja tu kila siku huyo huyo wazee? Mimi hapana, siwezi kabisa. Mimi nahitaji kula vyakula tofauti tofauti kila siku, leo hiki kesho kile. Upande wa pili, Tosi yuko hapa na marafiki zake. Tosi anadai kuwa Jide amekuja hapa na mpenzi wake na wanafanya vitu ni kama wanataka kuniumiza mimi. Mapema ameushtukia mchongo. Sasa Tosi akadai anataka afanye kitu aone kama kweli Jide ka move on na hamuhitaji tena Tosi katika maisha yake. Basi warembo akainuka kuwafuata washikaji walipokaa. Sasa wamefika hapa, Tosi bwana akajitosa kumfuata Jide akamwambia vipi za siku? Tosi kabla hajaendelea tena akawa ameingia hapa, akamkumbatia bwanake akamwambia vipi bwana? Mbona naona kama unaanza kumnyemelea mpenzi wangu? Tena akamchukua Jide wakaondoka. Tosi alishiwa poza ise. Sasa walipofika pembeni, Teni akaanza kumlaumu Jide kuwa mbona anataka kuwa rahisi sana kutengeneza mazoea na Tosi. Lakini jamaa akawa anasema hapana, yeye ndo alinifuata na kuanza kuniuliza za siku, mimi sijafanya chochote kile. Tena akamwambia kuwa makini, sitaki mazoea haraka haraka hivyo, yule anatakiwa kukipata cha mtemakuni. Sasa baadaye waliporudi chumbani, akampa adhabu, hakuna kulala kitandani, anatakiwa jamaa alale chini kwa sababu ni mjinga. Jamaa anataka kurahisika vyepesi sana kwa Tosi. Du. Basi mshikaji akalala pale chini kwa sababu mrembo kagoma kabisa kulala kitandani. Sasa usiku umeenda, jamaa apate usingizi kabisa. So unajua chini pa baridi, alafu da, mshikaji akaona uongo, akabeba pale shuka akatoka mle chumbani kwenda sebleni. Sasa amefika hapa akamkuta Nife yuko hapa anaangalia movie. Kamuuliza vipi bwana, hujalala mpaka muda huu? Nife akasema sina usingizi kabisa, kwa hivyo nimeona ni bora tu nije hapa niangalie movie. Basi bwana wakapiga stori nyingi sana pale Jide na Nife mpaka wote wakajikuta wamelala pale pale, tena kwa kuegemeana. Asubuhi kumekucha, wako wote pamoja pale. Sasa mshikaji akawa mtu wa kwanza kushtuka, kamwona mrembo kamlalia pale begani na nini. Nife anashtuka anajikuta kalala kwa mchizi, akamuomba msamaha kwa kumlalia. Jamaa naye akasema na mimi naomba msamaha kwa kukulalia. Basi ndo hivyo, wote wakatawanyika kwenda vyumbani mwao. Sasa mshikaji ameingia chumbani akakuta mrembo bado kalala hapa. Da, ana hasira kweli kweli. Jana kalazwa chini aisee. Baadaye mshikaji anatoka chumbani kwake anamkuta Nife yuko hapa anacheza game. Jamaa akasema, kumbe unaona unapenda kucheza game? Nife akasema ya, napenda sana kucheza magame. Basi wakaanza kucheza pale wote na nini safi. Emeka akawa amekuja hapa. Sasa naye akataka kucheza game. Nife na Jide wakaona da, huyu jamaa amekuja tu kutuharibia. Ikabidi wao waondoke pale, wakaenda baharini kuenjoy huko. Sasa wakiwa hapa wanakula upepo wa bahari huku wakiwa wanapiga stori mbalimbali, wakajikuta kuna vitu vingi sana wanafanana, ikiwemo miziki, wasanii wanaowapenda na nini. Wakaweka pale wimbo ambao wote walikuwa wanaupenda, wakaanza kuusikiliza pale. So wakajikuta bwana hisia zimeenda mbali kweli kweli. Mshikaji bwana akageuza kofia mpige kisi mtoto wa kike, mara ghafla bwana Teni akapiga simu. Da, mshikaji ilimkata kweli kweli. Basi ndio hivyo, kisi ikawa imeahirishiwa hewani. Baadaye wakiwa hapo wanapata chakula huku wakiwa wanapiga stori mbalimbali, wanacheka na kufurahi. Tosi bwana sakamrushia kijembe Jide, kamwambia vipi bwana, siku hizi umeshaacha kuvaa zile boxer zako za Spiderman? Watu wote wakalipuka kucheka pale, lakini Teni ile kitu ilimuuma kweli kweli, kwa sababu mshikaji ni kama anaaibishwa, lakini jamaa yeye ajali kwa sababu anampenda Tosi. Na Tosi amefanya hivi makusudi kabisa kumuumiza Teni, kwamba una date na mwanaume ambaye mimi namfahamu vizuri, kwaga mshamba kweli kweli, anavaa boxer za Spiderman. Waliporudi chumbani, Teni akalalamika kweli kweli juu ya kauli chafu ambazo Tosi anakuwa anazitoa kwa Jide, lakini Jide yeye ajali, anasema kuwa huyu anazungumzia mambo yaliyopita, kwa hivyo hatu simjali kabisa. Jamaa haoni kuaibishwa, yeye anaona mapenzi tu. Baadaye Jide alikuwa hapa anaogelea, Tosi akawa amekuja hapa na Nathanieli pamoja na Jane. Tosi baada ya kumuona Jide alipagawa kinyama. Jamaa alivyokatika kifua hatari, sababu alipigishwa mazoezi, kwa hivyo sasa hivi muonekano wake ni hatari. Tosi tamaa za kumpata Jide zikaongezeka maradufu na kuona anastahili kabisa kurudiana naye. Sasa kwenye sehemu leo kulikuwa na sherehe hapa, ni kama za kimila fulani hivi, moto unawashwa hapa mkubwa, watu wanacheza na kuenjoy hapa. Sasa washikaji wakaingia pia pale kuenjoy na kufurahi. Nifa amecheza ikafika wakati akachoka. Sasa wakati anatoka akakutana na Jide. Jide akamuuliza vipi? Nifa akasema nimechoka, nimecheza sana.
Kwa hivyo wakachukuana wakatoana pembeni, wakaenda kupiga story tofauti tofauti, wanacheka, wanafurahi, wanaimbiana nyimbo mbalimbali. Mazoea ya Nife na Jide, bondi ile ikawa ni kubwa kweli kweli baina yao. Sasa wakiwa hapa, washikaji wakawa wamekuja hapa, Teni kalewa balaa, yani hata kutembea hawezi, wamempiga pombe huko, yuko hoi. Mshikaji bwana akamchukua Teni kumpeleka chumbani. Teni yuko hoi, ajitambui. Sasa wakati wa kulala Teni anakoroma kweli kweli, mshikaji usingizi haupati kabisa. Kaweka earphone lakini wapi, yani Teni anakoroma vibaya. Kabidi bwana ahame mle chumbani atoke nje. Jamaa akakutana na Nife hapa. Kama kawaida Nife kupata usingizi aga mtu wa mwisho kabisa. Mshikaji akamsimulia kwamba da, kule chumbani Teni anakoroma kweli kweli, usingizi umegoma kabisa. Sasa ikabidi waende sehemu wakakae wapige story. Mshikaji katika kupiga story, jamaa bwana sakajikuta ameropoka kwamba Teni sio mpenzi wake na wapo tu kumuumiza Tosi. Nife alishangaa kweli kweli. Sasa wakati wanaendelea na story, mshikaji akaona kama Nife kuna kitu anamficha kwa jinsi ambavyo mrembo alikuwa akimtazama na nini. Akasema, Nife kuna kitu ananificha. Nife bwana ikabidi afunguke tu kwa mwamba. Kamwambia Jide, mimi nakupenda sana. Jamaa bwana kumbe naye alikuwa ameshatokea kitambo sana kumpenda mtoto wa kike Nife ise. Sasa wakajikuta wote pale wanataka kukisi, lakini ghafla simu ya Nife inaita, Tosi anampigia simu. Da. Basi kabidi aondoke pale, kisi ndo hivyo ikawa imeahirishiwa hewani mara ya pili sasa hii. Kesho yake Jide akiwa hapa amechila ametulia, Tosi bwana sakawa ameibuka hapa. So leo amepata nafasi, wako wawili tu. Tosi akamwambia Jide, nimekumisi sana. Mshikaji kigugumizi kama chota hata hawezi kuongea ise, anampenda kinyama Tosi. Tosi bwana akamramba kisi pale. Mshikaji naye bwana ndo hivyo akaipokea kwa mikono miwili. Sasa wakati lile tukio linaendelea, kumbe Nife bwana alikuwa pale na anashuhudia kila kitu. Raisili muuma. Ni jana tu ametoka kuelezea hisia zake kwa mwamba, alafu leo anamuona na kisi na ex wake Tosi ise. Aliumia vibaya akaondoka pale. Baadaye washikaji wakiwa hapa sasa wakaibuka na wazo kwamba inabidi wacheze mchezo, na huo mchezo ni wa kuongea ukweli endapo utashindwa kufanya tukio fulani. Kwa mfano, mtu anaibuka na wazo kwamba kila mmoja ataje nchi ambayo anaifahamu. Kwa hivyo ukishindwa kutaja nchi, manake unaulizwa swali ambalo inabidi uongee ukweli, yani usidanganye. Sasa mchezo ulipokuwa ukiendelea, Jide bwana sasa akaingia kwenye 18 akashindwa. Kwa hivyo ikabidi aulizwe swali ambalo anatakiwa ajibu ukweli, asidanganye. Kaambiwa ni kitu gani cha hovyo ambacho ushakifanya katika maisha yako? Jamaa akasema ni kuwa na mtu ambaye nilidanganya kuwa ni mpenzi wangu lakini sio mpenzi wangu. Watu wote wakaduaa. Sasa mmoja akauliza ilikuwa ni lini hiyo? Jamaa akasema hata siku mbili hazijapita. Kwa kusema hivyo manake ameshaweka wazi kwamba Teni sio mpenzi wake. Pale pale Tosi akamfuata Jide na kuanza kumkisi pale. Da, ile kitu Nife ilimpiga, ilimuumiza, akaondoka pale kwa hasira kweli kweli. Sasa jamaa ikabidi amkimbilie Nife, akamwambia Nife, nakupenda wewe Nife, nakuhitaji wewe katika maisha yangu. Nife akasema unanihitaji mimi wakati una kisi na Tosi tena mbele yangu? Akasema hapana, yeye ndo ananikisi mimi, simkisi yeye. Akamueleza pale maneno mengi na nini, akamshusha hasira mtoto wa kike. Ndio hivyo, mtoto wa kike bwana ikabidi tu amkubalie mchizi kwa sababu pia anampenda sana. Jamaa akaweka wazi kwamba hamuhitaji Tosi, anampenda Nife. Tosi akawa amekuja hapa kwa hasira kweli kweli, anataka kumbutua Nife. Anamwambia kumbe ni mnafiki kiasi hiki, yaani nakueleza siri zangu tofauti tofauti, kumbe unanionea wivu na mwanaume wangu. Sasa Teni akawa amekuja hapa akaingilia ule ugomvi, akamwambia tena we kaa mbali kabisa, waache hao waenjoy penzi lao. Tosi bwana sakamjibu Teni jibu la kumkera. Teni alimaindi kweli kweli, akavua wigi, akavua pale sijui ndo blouse na kuanza kumshambulia Tosi, pigana kweli kweli pale. Basi wakawa wamekuja pale kuamua. Tosi anatoa maneno makali kweli kweli na kuondoka pale. Huku vurugu ikiwa inaendelea, Jide na Nife wao wanakisi pale. Wakawashangaa kweli kweli. Yaani nyie watu wanagombana huku wanataka kuuana, nyie mnakisi. Basi wakaanza kucheka pale na nini, wakawapongeza kwa kuingia katika mahusiano ya kimapenzi. Si unajua tena hawezi wakawazuia watu wamependana. Baada kama siku kadhaa, siku moja tena wakapanga wakakutana crew yote. Tosi naye akawa ameibuka hapa kujumuika na wenzake. Hana cha kufanya kwa sababu ndo hivyo, Watu wameshapendana, wameingia kwenye mahusiano na hawa ndo marafiki zake, kwa hivyo hawezi kuvunja urafiki wao. Do, basi ndo hivyo wakapiga chazi pale na nini, na hapo ndo inakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Hire a Woman.